Ni utaratibu wa Mungu kuwalinda watu wake na kuwapa ushindi juu ya kila vita ambayo inainuka mbele yao.
Amen.
Leo ni siku ya Ijumaa. Nataka nikuhakikishie kwamba wewe unalindwa na Mungu.
Amen.
Amina.
Amina.
Na kwa sababu unalindwa na Mungu, ushindi ni lazima kwako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa wakati tunaendelea na ujumbe huu jioni ya leo, ni vizuri kuanza kuangalia ni maeneo gani ambayo unaona kama kuna suasua, maeneo gani ambayo yana uvamizi, ili tukaruhusu jeshi la mbinguni likupiganie.
Amina.
Amen. Msomaji, fungua kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 22 na wa 23. Tuone hii mstari miwili hapo.
Kutoka 12 na ule mstari wa 22, neno la Bwana linasema, nanyi twaeni tawi la hisopo mkalichovye katika ile damu iliyo kaburini, na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri. Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Amina. Atakapopita yule anayeharibu, Biblia inasema na ni kwa kinywa cha Bwana kwamba Bwana hataruhusu. Haleluya.
Amen.
Nyumba ya mtu ambaye ameokoka, takatifu, ambaye yuko mahali hapa, unayenifuatilia, habari njema ni kwamba Bwana hataruhusu uharibifu katika nyumba yako.
Amen. Amina.
Amina.
Amen.
Ninakuhakikishia kwamba kama kulikuwa na uharibifu ilikuwa ni zamani, lakini jioni ya leo Bwana hataruhusu uharibifu upite katika nyumba yako, upite kwenye ndoa yako, upite kwenye biashara yako.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Bwana hataruhusu, lakini kwa sheria moja, lazima uwe umepaka damu katika mlango wako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Mlango wako ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo utakatifu. Haleluya.
Amina.
Ukidumu katika utakatifu, damu ya Yesu inakuwa hai kwako muda wote, inakutetea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo huyu Mungu ambaye tunamwamini si Mungu tu wa kuokoa kwamba anaokoa watu kutoka dhambini. Hapana, sio hivyo tu. Hiyo ni namba moja. Haleluya.
Amen.
Lakini akishatuokoa, akishamaliza jukumu la kwanza kwamba Mungu wetu ni Mungu ambaye anayeokoa, ni kweli, lakini haishii hapo. Anaenda namba mbili, anasema ni Mungu anayepigana kwa ajili ya watu wake.
Amen.
Ni Mungu anayepigana kwa ajili yako. Ni Mungu anayekupigania mahali ambapo wewe huwezi kupigana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia ni Mungu anayewatenganisha na maangamizi.
Amen.
Mungu anakutenganisha na maangamizi. Si kama mnanielewa?
Amen.
Mahali ambapo Mungu anataka kupeleka uharibifu, wewe anakutoa, alafu anapeleka moto.
Amen.
Unaelewa? Wakati Farao ameufanya moyo wake kuwa mgumu, amekataa kuachilia wana wa Israeli, Mungu akaamua kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri, tena kutokea kwenye nyumba ya Farao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbuka wakati Mungu anatuma malaika wa kuharibu, anamtuma malaika anayeweza kuangamiza. Pia wana wa Israeli walikuwepo katika huo mji, walikuwepo Misri. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana yake nini basi? Hata kama kuna majanga yataachiliwa, kuna mambo yataachiliwa kwa ajili ya kuleta uharibifu ama adhabu kwa wasiomtii Mungu, wewe utanusurika.
Amen.
Wewe utanusurika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Nikwambie, ni Mungu anayewatenganisha na maangamizi. Jioni ya leo utakapoingia kwenye maombi, mwambie Mungu, wewe unayewatenganisha watu wako na maangamizi, naomba nami unitenganishe jioni ya leo. Sema amen.
Amen.
Nani yupo tayari jioni ya leo atenganishwe na maangamizi? Bwana akupe neema ya kutenganishwa na maangamizi. Haleluya, haleluya. Unajua wakati Sodoma na Gomora wamefanya vurugu zao, wamemkosea Mungu, wamefanya vurugu, wamefanya dhambi zao zimenuka mpaka mji unanuka. Mungu akitazama, yaani Mungu akitazama, akisense ile smell, anasikia harufu ya uozo wa dhambi imetamalaki mahali pale. Mungu akakasirika. Lakini kwa sababu kulikuwepo na wenye haki, kulikuwepo na wenye haki, kulikuwepo na watu wenye agano, wapo kwenye agano. Unajua sisi ni wazao wa Ibrahimu.
Amen.
Baba yetu Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Baba wa imani ni Ibrahimu, si ndio? Na Mungu ameahidi baraka kwa tumbo la Ibrahimu. Sasa alikuwepo Lutu ndugu yake na nani? Na Ibrahimu. Wakati Mungu anataka kuichoma Sodoma na Gomora, wakawepo wenye haki katika mji. Swali likaja kwamba je, Mungu ataangamiza katika mji ambapo kuna wenye haki? Jibu ni hapana. Labda wakiwa wengi, hapana. Wakiwa 10, wakiwa 50, 30, hata akiwa moja, Mungu hatamwangamiza mwenye haki pamoja na mwovu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo majanga yanayotokea katika nchi hayakuhusu. Kama unanielewa?
Amen.
Hata kama walitengeneza corona mimi sijui, lakini corona wewe ilikuacha upo hai unapumua. Sema haleluya. Hii ni ishara kwamba Mungu amekutenganisha na maangamizi. Umetenganishwa na ugonjwa wa Ebola. Umeshakusikia eh? Watu si wameondoka, lakini wewe si upo. Hii ni ishara kwamba Mungu amekutenganisha na maangamizi.
Amina.
Kuna magonjwa mazito yalitokea, mengine sisi tumeyakuta, tunazaliwa tunayakuta, lakini mpaka sasa si kwa akili zetu, ila ni Bwana ametuchomoa. Haleluya. Nani mjanja hapa angeweza kufanya ujanja usizaliwe na mama ambaye pengine angepata madhara labda kuathirika na virusi vya ukimwi? Nani mjanja kwamba mimi nilikuwa mjanja sana ningekwepa? Nani? Mungu wetu anatutenganisha na maangamizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunatenganishwa na maangamizi. Ukishafahamu hili, ujue kwamba wewe uko salama sana. Kwa hiyo wakati Mungu anataka kuangamiza Sodoma na Gomora, akamwambia Lutu, ondoka na jamaa zako na mke wako na watoto wako, na kama watoto wako wameolewa, beba na wakwe, maana kuna damu yako, ondoka, ondokeni. Wakaanza kuondoka safari. Bwana Yesu asifiwe. Ulipookoka ulianza safari. Ulipomwamini Yesu ulianza safari. Na Mungu anatoa wito, karibisha ndugu zako katika hii safari ya wokovu. Haleluya.
Amen.
Kama wazazi wako hawajaokoka wakaribishe. Kama watoto wako hawajaokoka wakaribishe. Hii ni safari salama. Haleluya. Na ukishaianza hii safari usiwe mtu wa mawazo. Usilete mawazo kwenye safari hii. Usianze kukumbuka mambo ya Sodoma na Gomora.
Amina.
Unajua huyu mwanamke sijui alikuwa anafaidika nini na Sodoma na Gomora. Neno la Mungu linasema mtakapokwenda msigeuze shingo zenu tena nyuma. Mwanamke wa Lutu akageuka nyuma. Sijui alikuwa hawajavunja kikoba. Akakumbuka kwamba itakuwaje wakivunja na mimi sipo na nina vitabu vingi. Akageuka nyuma. Maandiko yanasema akawa nini? Nguzo ya chumvi. Safari ya mume wake ikaendelea, watoto wake wakaendelea, wajukuu zake wakaendelea, wakwe wakaendelea. Safari ya imani ni ya mtu mmoja. Haleluya. Safari ya imani ni ya kwako, sio ya ukoo wala sio ya familia. Atakayegeuka nyuma atakuwa nguzo ya chumvi.
Amina.
Is up to him. Haleluya. Ni juu ya wenyewe, ni juu yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Umemkamata Yesu, amini kwamba unalindwa na Bwana. Sema amen.
Amen.
Na huyu Mungu anaweza kukutenganisha na maangamizi. Haleluya.
Amina.
Wakati kuna njaa kali, haleluya, katika mji, Mungu hata kuacha ufe na njaa.
Amen.
Wakati taifa limepitia njaa kali na wenye ukoma wamewatoa kwenye mji wao, wamewapeleka kwenye lango huko ombaomba, Kaombe kwenye mlango, watu wanaoingia na kutoka, njaa ikawatandika kwa mikono ya wakoma. Haleluya, Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na kwamba Elisha anatabiri kwa habari ya chakula kitapatikana, lakini ili chakula kipatikane lazima kipitie mikono ya wakoma. Sema amen. Haleluya.
Amina.
Kuna watu ili waweze kwenda mahali lazima wakanyage mahali pako, na wakikanyaga mahali pale lazima kubariki. Sema amen.
Amen.
Wakoma walikuwa wametengwa, hawana maana, hawana faida kwenye mji, lakini yule yule Bwana akawatumia kupeleka kishindo kikubwa kwa wajeshi wa Shamu.
Amen.
Wakapeleka kishindo kikubwa, chakula kikapatikana sawa sawa na neno la nabii. Nabii mwenyewe alitabiri, lakini bila wakoma unabii ulikuwa hautimii. Haleluya.
Amen.
Tunahitajiana, tunategemeana.
Amen.
Mwambie jirani yako tunategemeana. Usijione una kitu wewe, mwambie usijione una kitu leo, tunategemeana. Kesho na mimi nina kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaogopa kumwambia, mwambie tunategemeana. Kapu la unga kwangu limeisha leo, lakini kesho litajaa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Wakati Elia yuko anahangaika na njaa, Mungu akatuma chakula. Haleluya. Kapu la Elia liliisha, Bwana akatuma kunguru akapeleka chakula. Bwana asifiwe. Kunguru maana yake nini? Ni mtu asiyesaminika, ni mtu usiyemtegemea, anaweza kuja kubariki maisha yako. Haleluya, haleluya. Upo tayari kupokea baraka? Kaa katika mkao wa kupokea baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na binti hapa, unataka kuingia kwenye ndoa?
Amina.
Kaa kibinti anayetaka kuingia kwenye ndoa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kaa kifursa fursa.
Amen.
Usivalie magauni yanafunika mpaka kucha. Kiatu hatukijui, umevaa raba uko pepo hatujui. Unapoteza fursa. Mtu mmoja akasema tembea kimkakati.
Amen.
Hata kutembea kwako kubadilike. Sio unatembea kama umepulizwa na upepo.
Amina.
Tembea kimkakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Waoaji wanataka binti anayetembea kimkakati.
Amen.
Waoaji wanataka binti anayevaa vizuri, mwenye tabia njema, mwenye Roho Mtakatifu ndani yake. Watakapokuona watasema huyu hapa tupate wapi tena kama huyu? Haleluya, haleluya. Tembea kimkakati. Fanya huduma kimkakati.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua usijiachie kama huko nyumbani kwenu unavuna maharage. Baba, hata nisipooga si niko shambani. Acha hiyo mambo, hapa upo mjini. Kuoga ni mara tatu.
Amina.
Mara tatu. Chini ya hapo wewe ni mvivu. Baada ya kazi za asubuhi zimeisha, oga.
Amina.
Usikubali kunywa chai kabla hujaoga.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Usikubali kula cha mchana kama upo nyumbani kabla hujaoga.
Amina.
Purukushani nyingi nyingi zile. Usikubali kwenda kulala kabla hujaoga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kaa kimkakati. Kwa hiyo huyu Mungu huyu anatutenganisha na maangamizo. Alipo mwenye haki atachomoka salama.
Amen.
Hata alipotupwa kwenye tundu ama kwenye shimo ambao kuna simba, bado mwenye haki aliishi.
Amen.
Walimtupa Yusufu kwenye shimo, bado aliishi.
Amen.
Kwa sababu mkono wa Mungu ni mrefu wala sio mfupi hata usiweze kuokoa. Haleluya, haleluya. Watakutupa katika majaribu na mateso, lakini Bwana atakuokoa kwa sababu wewe ni mwenye haki. Kuna mawili, Mungu akutoe wewe au watoke wao, au waangamize ubaki wewe. Haleluya.
Amen.
Lutu akatolewa, mji ukaangamizwa. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ninasema kwa habari ya Mungu anayekupenda, Mungu anayekulinda.
Amina.
Kwa hiyo pale ambapo hukumu inawafikia waovu, Mungu huwawekea watu wake ulinzi.
Amina.
Yaani mahali Mungu anataka kupeleka hukumu, anahakikisha watu wake kwanza wapo salama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliporuhusu mvua inyeshe kipindi kile cha kina Nuhu, alikuwa ameweka utaratibu wa kwamba kuna safina inatengenezwa.
Na alitoa wito kupitia Nuhu kwamba njooni tutengeneze safina. Watu wakakataa kutengeneza safina. Tunaelewana? Mungu ametoa wito wa kutengeneza safina, wakakataa fursa hiyo. Tunaelewana? Baada ya safina kukamilika, Mungu akatoa wito kwamba ita waingie ndani, wakakataa, kwa sababu ndani hakuna sigara, ndani hakuna madawa ya kulevya, lakini nje hayo mambo yapo. Wanaogopa kuingia ndani, watakumbuka vilabu tutavipata wapi? Tunaelewana? Wanaogopa kuingia ndani, maana wanategemea, wanatarajia kuendelea kujiuza. Wakimwamini Yesu, maanake wameingia ndani, atawafungia mambo ya nje yasiingie ndani.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Sodoma amini, wakaendelea kipindi kile cha Nuhu, wakaendelea kuponda raha. Anasema ponda mali kufa kwaje. Wanaamini katika kufa kwamba kifo kinakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wanaamini, inaendelea hiyo, wanaamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaamini kwamba kuna kifo baadaye, wakaendelea kuponda mali wakijiandaa na wenye kuja kupondwa na mvua ya mawe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ilipokamilika akaambiwa waambie waingie, hawataki. Kama ambavyo leo tunawaita njoni kwenye wokovu, hawataki kuja. Twende katika ibada, hawataki kuja. Haleluya.
Amen.
Na huenda kuna wengine walisaidia kujenga ile safina, lakini kwa habari ya kuingia hao wapi? Nani aingie? Wewe kuweza kuingia huko? Humo tutakula nini? Wana maswali mengi. Hivi utatulisha nini bwana wewe? Mtu mmoja akaniambia mahali naenda kuhubiri kule vijijini, akaniambia mchungaji, bwana mchungaji, mimi nipo tayari kukufuata, lakini sina kiatu. Ukinipa kiatu tu jambo lako lile safi. Yaani kanisani ni jambo langu. Amelifanya kanisa ni jambo langu, amefanya wokovu ni jambo langu, amesema kwamba ni jambo la Yesu. Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya. Alikuwepo kwenye mkutano siku zote, lakini akawa anahitaji jambo lake moja likae sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu aliwatoa watu wake, maji, mvua ikanyesha. Maandiko yanasema kulikuwepo wataalamu wa kuogelea, piga mbizi maarufu, walipiga mbizi sana, lakini mwisho wa siku baada ya kupiga mbizi unahitaji kula. Wale wapi? Chakula hakuna. Na mbizi unazipiga kwa sababu umeshiba. Njaa ikawapiga, wakapiga, njaa ikapiga, mbizi wamepiga na njaa ikawapiga na mvua ikawapiga, mwisho wa siku wakaelea, wakanywa maji wakaelea. Walikuwepo wenye magorofa makubwa, akasema mimi nitakaa chumba cha juu, hii mvua itakata tu, nitaletewa chakula kwa njia ya ndege. Uwanja wa ndege unajaa maji, ndege itarukia wapi? Na mvua kali, hakuna ndege inayoruka. Maana yake chochote ambacho amekifanya mwanadamu hakiwezi kumwepusha na adhabu ya Mungu.
Amen.
Ghadhabu ya Mungu ipo na huwezi kuikimbia kwa akili zako wala kwa teknolojia yako, bali unahitaji kuisalimisha kwa Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ambao tumejisalimisha tunamtukuza Bwana maana tunalindwa. Haleluya.
Amina.
Upo salama kwa sababu upo mikononi mwa Mungu.
Amen.
Jambo la msingi la kujifunza hapa, namba moja, Mungu huweka alama ya ulinzi juu ya watu wake. Unatakiwa ujivunie kwamba siku ulipomwamini Yesu ameweka alama ya ulinzi kwenye maisha yako ambayo wewe huioni, ila wale waharibifu, wale waovu, wale maadui wanaoshindana na wewe wanaiona. Ndio maana wakija nyumbani kwenu hawakuoni wewe, wanaona vitu vingine. Hiyo ni alama Mungu ameiweka, kama ambavyo msomaji amesoma katika ile Kutoka 12, 22 na 23. Waisraeli waliagizwa kupaka damu, sio tu damu, damu ya mwenye mwanakondoo kwenye miimo ya milango yao. Malaika wa mauti alipokuja alipita nyumba zilizokuwa na damu ya mwana-kondoo. Bwana asifiwe. Maana yake alipopita, aliposogelea, alipoiona ile damu, Akapita juu yake, akapita juu ya paa. Yesu asifiwe. Aka pass over. Ndio maana ya pass over, Pasaka. Haleluya, kupita juu ya. Unanielewa mtu wa Mungu?
Amina.
Sasa wewe ambao umemwamini Yesu, umewekewa alama. Mabaya yanapoachiliwa katika familia yako ambao kuna alama, hayataipata familia.
Amina.
Hayatawapata watoto wako, hayatakupata wewe, hayatapatwa masomo yako wala maisha yako.
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu kuna alama. Damu ilikuwa ishara ya agano ya ulinzi. Damu ile ya mwana-kondoo, kondoo aliyechinjwa, aliyekuwa safi, asiye na madoadoa wala mawaa, ilikuwa ni ishara ya agano. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo leo damu ya Yesu ndiyo kinga yetu dhidi ya hukumu na mashambulizi ya adui. Kwa sasa damu ya Yesu ndiyo kinga dhidi ya hukumu na mashambulizi ya adui. Damu ya Yesu ni kinga dhidi ya hukumu na mashambulizi ya adui. Damu ya Yesu. Mungu anajua jinsi ya kuwatenganisha watu wake. Haleluya, haleluya. Jambo la pili la kulifahamu baada ya kuwa umeandika hilo, Mungu huangamiza adui lakini huwaokoa watu wake. Mungu akiamua kuangamiza adui anawaangamiza, lakini katika kuangamiza hapo anaokoa watu wake. Kutoka 12:29 hadi 32.
Kutoka 12:29 hadi 32 inasema, hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata mmoja asipokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku akisema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli. Enendeni mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Toaeni kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema. Enendeni zenu mkanibariki mimi pia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Usiku wa manane ulitosha kupeleka mauti kwenye nyumba za Wamisri. Single night. Usiku mmoja, usiku mmoja ulitosha kuwaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Na usiku huo mmoja, wakati wazaliwa wa kwanza wanakufa, usiku huo ulitosha kuwakomboa wana wa Israeli kwenda katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ninasema si usiku tena, jioni ya leo ikutoshe kukupeleka kwenye baraka zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, kabla jua halijazama, jioni ya leo ikutoshe. Sema amen. Jioni ya leo ikutoshe, malango yafunguke ya baraka. Jioni ya leo ikutoshe, madirisha mbinguni yafunguke, ili Mungu si kwamba kuchungulie, aachilie baraka za mbinguni ziingie zijae. Amesema katika Malaki kwamba wala haitakuwepo nafasi tena ya kutosha wala kuweka zile baraka ambazo Mungu anaziachilia.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akubariki, unahitaji ufungue milango au madirisha? Chagua kimoja.
Madirisha.
Eh?
Madirisha.
Mwingine anasemaje? Eh? Siangaliane nyinyi, wewe mwenyewe. Wewe unasemaje?
Mimi nasema madirisha.
Eh?
Mimi nasema madirisha.
Milango. Wanaosema milango? Haya. Wanaosema madirisha? Ah, wachache madirisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mimi nilifanya utafiti. Ukifungua milango, baraka zikimiminika, Kwanza hazitajaa sebuleni, maana mlango si upo wazi, ingine zitatoka nje. Ukifunga mlango ukafungua dirisha ukazisukumizia sukumizia hivi, utabaki nyingi za kutosha. Kwa mimi nasema mwenye kusema madirisha wameshinda.
Amina.
Wa madirisha walikuwa ni wachache, tuwapongeze kwa makofi. Kwani neno la Mungu linasemaje?
Nitafungua madirisha ya mbinguni
Litafungua madirisha ya mbinguni, si ndio? Kama Mungu anatolea baraka dirishani, unazipokeleaje mlangoni? Pokelea dirisha kwa dirisha, jino kwa jino. Sema amen. Haleluya, haleluya. Dirisha kwa dirisha. Huo ni ufunuo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama Mungu anafungua madirisha, kwani manake kuna milango, ila yeye amefungua nini? Madirisha. Na wewe fungua dirisha.
Amina.
Mungu atamimina baraka.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaweza kubadilisha hali kwa usiku mmoja.
Amen.
Usiku mmoja historia yako inaweza kubadilika.
Amina.
CV yako inaweza tukaiedit. Roho Mtakatifu anaweza kuiedit. Haleluya.
Amen.
Akaiweka sawa. Kile kilichokuwa kinakuzuia kwa usiku mmoja kinaweza kuondolewa na Mungu na kisikusumbue tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa Mungu anao uwezo wa kuwaangusha wanaokutesa. Mungu anao uwezo wa kuangusha wale ambao wanawatesa watu wake na kuwafungulia njia ya uhuru watu wake ili waende mahali salama.
Amina.
Haleluya. Leo nilikuwa nasoma kitabu cha Kutoka. Nikasoma kidogo nikapata ujumbe. Bwana asifiwe. Unajua iko hivi, wana wa Israeli, wana wa Yakobo walienda utumwani kwa sababu zao wenyewe, naweza kusema kwanza, kwa sababu walimpiga Yusufu, wakamtupa Yusufu, wakamuuza kwa watu wa Misri. Utegemea nini? Yusufu amebeba baraka za ukoo, amebeba baraka za taifa. Mnampiga na kumtupa, hamumtaki. Kumbe mnatupa baraka za taifa pasipo kujua. Wakati Yusufu amekanyaga Misri, maana ni mwenye neema, mahali anapokanyaga neema inaonekana. Sema.